Mpenzi mtazamaji, kitengo huru cha kutetea haki za kibinadamu IMLU kinaitaka serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatua katika kukomesha mauaji ya kiholela na kulinda haki za kimsingi za raia wake. Katika ripoti yake iliyozinduliwa hii leo jijini Nairobi, IMLU imefichua kuwa jumla ya visa 128 vya mauaji ya kiholela vilirekodiwa katika kati ya mwezi wa Oktoba mwaka 2022 na Agosti mwaka 2023, huku visa vya mateso, kunyongwa na ukiukaji mwingine wa haki ukifikia 482 kutoka 233 katika kipindi kilichotangulia.
Taifa la Kenya limerekodi ongezeko la visa vya dhuluma na ukiukaji wa haki za kibinadamu kama vile mauaji ya kiholela, kupotea kwa watu na kuteswa kwa watoto.
Yeah, no, if you have a suggestion, go ahead.
Kulingana na ripoti ya hivi punde kutoka kwa kitengo huru cha kutetea haki za kibinadamu IMLU, uhuru wa kukongamana, uhuru wa vyombo vya habari na hata uhuru wa kutangamana au kujihusisha na vyama mbalimbali vimeonekana kufinyiliwa na serikali. Wanaharakati hao wa kutetea haki za kibinadamu wameibua wasiwasi kuhusiana na uwajibikaji wa serikali dhidi ya visa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu, visa ambavyo vimeshuhudiwa ndani ya mwaka mmoja tangu kutawaliwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa IMLU Peter Kiama, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita taifa la Kenya limeshuhudia visa vya uhalifu wa polisi, hususan wakati wa maandamano dhidi ya serikali ambapo maafisa wa polisi walitumia nguvu kupitia kiasi katika kukabiliana na waandamanaji, visa vya watu wanaoaga wakiwa kizuizini, visa vya serikali kuzuia utoaji wa haki kwa njia moja nyingine na hata visa vingine vya ukiukaji wa sheria.
Was not to effect an arrest as required, because the police are allowed by law to use the necessary force to enforce an arrest, is it? To effect an arrest. None of these people, including those two young people who died in Kisumu in ICU after being bludgeoned on the head, pulled out of their house in Nyalenda to the street, and their heads bludgeoned, rendered unconscious, ended up in ICU, never woke up. Would you tell me that that is enforcing the law? Pulling people out of their houses? That to us is nothing else but state terror.
Angalau visa 482 vya dhuluma na kuteswa vimeongezeka, idadi hii ikiongeza maradufu ikilinganishwa na visa vilivyoripotiwa kati ya mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Idadi hii inaashiria ongezeko la visa 250 ikilinganishwa na visa 232 vya ukiukaji wa haki za kibinadamu vilivyoripotiwa wakati kama huu mwaka jana. Takwimu kati ya mwezi Oktoba tarehe 1 mwaka 2021 na Septemba tarehe 30 mwaka 2022. Kulingana na ripoti hiyo, waathiriwa wengi karibia 314 ni vijana wadogo walio kati ya umri wa miaka 18 hadi 35, huku walio kati ya umri wa miaka 36 hadi 65 wakiwa idadi ya watu 121, umri wa miaka 0 hadi 17 wakiwa watu 44 na waathiriwa zaidi ya miaka 65 wakiwa watatu. Waathiriwa 415 walionusurika ukatilini ni wanaume, huku 67 wakiwa wanawake. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.